Mheshimiwa Mufti, nikiwa nyumbani, kiwanja kimoja ambacho nilikileta kwenye WhatsApp kilikuwa ni hiki.
Ndio. Hiki hapa ndio.
Tukasema kwa matirio yako haya hayatoshi, nenda kaongeze. Hapo mbele kulikuwa na kiwanja kimeandikwa Community Center.
Ndio.
Ndio hicho ambacho kinafuata cha pili.
Ah.
Ndio nikaja kuzungumza mkuu wa mkoa na mkurugenzi, wakabadilisha matumizi yote futi 7 za lami.
Ndio. Ndio.
Ndio nikaongeza kwa cha pili. Kwa hiyo nikamiliki vyote.
Aha.
Na hati sasa ziko tayari zote. Imebaki utaratibu wa katibu mkuu kusaini na mjumbe wa mdhamini mmoja. Ndio utaratibu, kwa sababu leseni nani hati hizi ni kubwa. Lakini tayari zina master plan ya kwanza. Kwa maana kiwanja hiki utakuta kuna mchoro wa ghorofa 4, kina mchoro wa jengo la utawala ghorofa 1, kina mchoro wa nyumba ya imamu 2 in 1 vyumba vitatu, kina mchoro wa nyumba ya Bilali 2 in 1 vyumba vitatu, kina mchoro wa maduka 100. Lakini tumekuja kuangalia ramani kama ndivyo tulivyokuwa tunaona kwenye nani, kwa sababu hii barabara ni lami, kule mwisho kabisa ni lami, lakini pia pale kuna barabara hapa kwenye nguzo hapa inapanda barabara. Kwa viwanja vyote vikubwa hivi vimekaa kwenye ramani, kwenye lami, vimezungukwa lami vyote. Huko mwisho kuna taasisi
Yaani taasisi za serikali makao makuu ya mkoa
ya serikali. Alafu hapa ndio tumepakana
Uwanja muhimu sana.
na kuna kiwanja cha wazimamoto, taasisi ya wazimamoto.
Mji unahamia
Kwa mji unaanzia hapa.
katikati. Sana sana.
Ndio maana nichukua nafasi kwa kumshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya mji, lakini pia na mwenyekiti wa halmashauri ya mji.
Hii
Wakati nimetoka kwako nilikuja kukaa na mkuu wa mkoa na mkurugenzi, nikaeleza ambayo nilikuwa naeleza nyumbani kwamba nahitaji vitu hivi. Sasa mchague moja, mnanibadilishia kiwanja kingine ama mnaniongeza. Wakasema kwa thamani ya vitu tunavyofanya na mji tunavyoupanga tuko tayari kubadilisha matumizi ya hiki cha pili. Kwa hiyo wakabadilisha. Ndio maana sasa nimeona sasa safari ya mawazo yangu imeanzia hapa. Kiwanja ambacho naita mimi ni hot cake kabisa ya baraza. Katikati hapa. Yaani baadaye panapo uhai huko hizo ghorofa zikiinuka hapa watakuwa wanasimulia.
Sasa
Watakuwa wanasimulia. Lakini nilikisia maduka 100. Kwa mfumo wa kiwanja kinakubali kutandaza maduka hapa, ukatandaza hapo katikati, ukatandaza huko zaidi ya 500.
Ndio.
Sasa barabara kote.
Zote za barabara.
Kote ni rangi barabara na za mjini. Yaani mfumo wake ukiwa pale mjini kuna kanisa pale la Roman Catholic ambayo liko karibu na sheli. Kwa hiyo imezungukwa hivyo.
Haramai.
Aha.
Sasa kweli ni kiwanja hot cake sana. Na labda niwapongeze nyote kwa ujumla. Hii jambo limefanya kubwa sana. Ndio kazi ambayo itakuwa haiwezi kusahauliwa na Waislamu. Hata baraza hawezi kusahau kazi ambayo imefanya. Kwa hiyo huu ni mfano. Kwa hiyo nyinyi ni mfano kwetu sisi na ni mfano kwa baraza kwa ujumla kufanya kazi kama hii. Sababu tunahitaji sisi viongozi wa sampuli hii ili kuweza kusapoti zile fikra zetu kule juu. Lakini mara nyingi unaweza ukateremsha fikra chini huku ikachukua miaka 10 mpaka ukaamua kwenda mwenyewe. Sasa imekuwa tabu sana, lakini sasa hivi kwa kupata viongozi kama nyinyi nadhani tutakwenda mbele na tutaondoka katika hali yetu tuliokuwa nayo. Mimi niwapongeze na mwenyekiti, nakupongeza sana, umefanya kazi kubwa.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Umefanya kazi kubwa. Lakini endelea kupigana.
Nakushukuru sana. Mimi napambana na unirejee tu kwenye ombi langu. Hizi nani kopo nazo? Tunatarajia tukukabidhi ile hati ya leseni ile hiyo ofisini pale kama kiongozi wetu mkuu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini bado tutatoa photocopy hizi hati tukisha sainiwa wanazo kwa kumbukumbu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini aendelea, unajua kama nilivyoeleza michoro ya hapa ni ya gharama kubwa.
Ndio.
Endelea kunishika Mheshimiwa Mufti, niweze kupata gharama za michoro hii, na ikikamilika michoro uendelee kunishika namna ya kupata ujenzi ili ni naam,
Ndio. Ni kweli. Tuko pamoja. Tuko pamoja, mko peke yenu. Kwa nyinyi na makao makuu.
hilo ndio kubwa.
Na tutaangalia nani wa kuweza kusaidia.
Asante sana.
Michoro kama hii, kwa sababu tuna mambo mengi, nitawaonyesha na watu ambao wanaweza kusaidia vile vile.
Asante sana. Sawa sawa.
Mimi nadhani ndio yale nilikuwa nazungumza kwamba labda uelewa mdogo au fikra kutokuwa finyu, kwa sababu hii inaondosha fikra kwamba tunaonewa.
Inaondoa kabisa.
Waislamu tuko na kelele nyingi, tunaonewa, tunaonewa. Mbona tumepata kiwanja katika sehemu ambayo hot cake kama hii? Namna ya kusimamia tu mambo. Namna ya kusimamia mambo. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie.
Mchoraji tayari mnaye?
Hapana.
Tunaleta kwako.
Tunaenda ofisini.
Kabisa. Nilipozungumza na mheshimiwa
Tunaye pale ambaye ni consultant wetu na mchoraji mkubwa sana wa majengo yote makubwa Dar es Salaam unaona. Hata ile Serena ile decoration mnayoona pale amefanya yeye, na majumba marefu marefu yale mengine yamekaa hivi, mengine yamekaa hivi.
Aha.
Yule ndio ambaye amesimamia msikiti ule wa Muhammad 6.
Msikiti ule aliochora msikiti. Aha.
Ule msikiti pale.
Mimi nilichokifanya katibu mkuu ni kutafuta eneo kuhakikisha lina hati, material na uchoraji. Ndio maana nikaja kwa mufti nipate watu wa maana wa kunichorea vitu ambavyo vitaendana na dunia.
Hayana wasiwasi. Wapo nao.
Hapa nimeshalipia hati zote, kiwanja kiko tayari. Kwa hiyo nitakapokuja niletea wataalamu waweze kuchora michoro hiyo.
Wapo nao.
Naam, asante sana.
Tuwaita tu timu nzima inaingia. Watu wamesoma mpaka madarasa yamebomoka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nastahfidhuka wa nastaudiuka adyanana wa anfusana wa ahlana wa amwalana wa auladana wa iyalana kulla shay'in a'taytana.
Amin.
Allahumma ij'alna fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa iyadika wa hifdhik min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa bi'ainin wa dhibaghin wa min sharri kulli sharri laka ala kulli shay'in qadir.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba utubariki katika kiwanja chetu hiki na ujalie tuwapate wafadhili, tuwapate watu kuweza kusaidia kwa ajili ya kukuza maendeleo ya upande wa Waislamu, na vile vile ujalie baraka kwa viongozi hawa ambao wamesimamia jambo hili kwa weledi na kwa juhudi kubwa, na sote ambao tumeshirikiana nao na hata viongozi wa serikali ambao wameshirikiana nao kufanikisha zoezi hili.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu awape baraka tele na aondoshee makero yao.
Amin. Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyekiti wa halmashauri.